Mtazamaji wa Chavala Music, na siku ya leo naomba nikukaribishe katika kipindi kingine cha muziki, na siku ya leo naomba nikukaribishe katika uchambuzi wa aina tofauti tofauti za chord. Types of chords. Today we are going to learn about different types of chord. Tunaenda kujifunza aina tofauti tofauti ya chord na matumizi yake. Sasa watu wengi wamekuwa wakinijia inbox kuniuliza, Brother Chavala, kuna kodi gani ambazo unapenda kuzitumia sana katika kupiga nyimbo tofauti tofauti kama nyimbo za kuabudu na nyimbo nyingine. Na siku ya leo nimeandaa tutorial hivi, I mean video hii mahususi kabisa itakayo kusaidia wewe kuweza kupiga aina tofauti tofauti ya chords. Sasa ziko aina nyingi za chord, lakini kuna kodi za msingi ambazo siku ya leo naenda kukuelekeza zitakazo kusaidia na kukujenga vizuri katika upigaji wako wa kinanda. Aina ya kwanza ya kodi ambayo huwezi kuiruka ni kama vile maji, ni major chord. Sasa napenda kutumia ufunguo wa G kwa sababu ni rahisi sana kuutumia. G, C kwa kufundishana ni key rahisi sana kwa sababu hazina sharp nyingi, hazina flat nyingi. Hiyo ndio sababu ya msingi. Kwa hiyo ukizungumzia C au ukizungumzia G ni keys ambazo ni rahisi zaidi, ndio maana napenda kuwafundishia wanafunzi wangu hizo key kwa sababu ni rahisi sana kwao. Okay, sasa tuanze na major chords. Twende kwenye ufunguo wa G hebu. Mo, do, re, do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Kwa maana namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, namba 7, namba 8. Huu ndio ufunguo wa G major. Ufunguo wa G major. Na kinanda ingeweza kutosha hapa, hapa, hapa. Hizi zinaitwa octave kwa maana ya makundi ya noti zote, noti zote zinazounda scale zinapokuwa zimekaa pamoja zinatengeneza kitu kinaitwa octave kwa maana ya do re mi fa sol la ti do. Lakini pia zinajumuisha batani zote 12 ambazo ndizo kwa pamoja zinaunda hiyo. Kwa hiyo ukitaka kuhesabu 12 maana yake itaanza 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Inayofuata ndo moja tena ya octave nyingine. Sasa ninachotaka kukufundisha leo ni aina tofauti tofauti ya chords ambazo zitakusaidia kuweza kupiga mziki hususan kinanda. Tunaanza na aina ya kwanza ya chord, inaitwa major chord. Kumbuka kwamba major chords, I mean, aina zote za chord zinatengenezwa kutoka kwenye scale ambayo ndiyo hii do re mi fa sol la ti do. Hii hapa ndiyo scale ambayo itakuwa inakusaidia wewe kuweza kutengeneza nini? Kutengeneza aina zote za chord. Kwa hiyo aina ya kwanza ni major chord. Sasa kanuni ya kutengeneza major chord inasema chukua noti ya kwanza kwenye ile scale, jumlisha noti ya tatu kwenye ile scale, jumlisha noti ya tano kwenye ile scale. Kwa hiyo noti ya kwanza ambayo ni do ndio hii hapa. Jumlisha noti ya tatu kwenye scale ambayo do re mi, hii hapa noti ya tatu kwenye scale yetu. Jumlisha noti ya tano ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo inakuwa hivi. Do mi so do mi so. Hizi noti tatu za msingi ndizo ambazo zinakutengenezea aina ya kodi inaitwa major chord. Hii hapa. Sasa hii ni major chord katika inversion ya kwanza, I mean mzizi kwa maana ya root. Unaweza ukaitohoa hii major chord katika inversion tofauti tofauti, kwa maana ya kwamba ukatembea kinanda kizima unavyotaka wewe kwa hiyo hiyo major chord. Sasa noti za msingi ni G yenyewe, B pamoja na D. Okay, kwa hiyo kumbe unaweza ukazipanga ikaanza either B ikafuata D ikafuata G kama hivi. Inversion ya kwanza hiyo, lakini unaweza ukaipiga hivi. Unaweza ukarudi tena mwanzoni. Kwa hiyo ukisema uipige kwenye kinanda kizima utakuta inakuja hivi. Hii hapa ni major chord katika ufunguo wa G major. Sasa kumbuka katika ufunguo, kila ufunguo una major chord tatu tu. Major chord ya kwanza inayopatikana kwa kutengeneza noti ya kwanza kuitengenezea major. Kuna major chord inayopatikana kwenye noti ya 4 kwa maana ya fa, nayo unaitengenezea major chord, alafu na noti ya tano na yenyewe unaitengenezea major chord. Kwa hiyo katika ufunguo wa G kwa mfano, major chord maana yake ipo hii G major ambayo imetengenezwa kwa kutengeneza do re mi fa sol do, do re mi fa sol la ti do katika noti ya G hii hapa unaitengenezea 1 2 3. Unakuja noti ya 4 1 2 3 4, noti ya 4 na yenyewe unaitengenezea do re mi fa sol la ti do, alafu unachukua noti ya kwanza, ya tatu na ya tano. Kumbuka noti ya 4 ni C katika ufunguo wa C, amini katika ufunguo wa G. Kwa hiyo hii C yenyewe unatengenezea do re mi fa sol la ti do. Kwa hiyo yenyewe unatengeneza moja, noti ya tatu na ya tano inakutengenezea major chord nyingine ambayo itakuwa ni namba 4 katika ufunguo wa G. Baada ya hapo unakuja namba 5 kwenye G, 1 2 3 4 5, hii hapa. Na yenyewe unatengeneza major scale do. Na yenyewe unachukua noti ya kwanza, ya tatu Na ya tano hapa inakuwa hivi. Kwa hiyo utagundua ukijumlisha hizi noti zote tatu, I mean kodi zote tatu, utapata kodi namba 1 ambayo ni major, G major, namba 4 ambayo ni C major, namba 5 ambayo ni G. Kwa hiyo ukizijumlisha utapata progression ya 1 4 5, then back to 1 1, then 4, then 5, back to 1. Okay. Hizo ndizo major chord. Aina ya pili ya chord ambazo zinapatikana katika ufunguo wowote ule ni minor chords. Sasa minor chord ni kodi za namna gani? Minor chord ni aina ya kodi ambayo inatengenezwa kwa kuchukua noti ya kwanza kwenye ile major scale ile, do re mi fa sol la ti do. Kwenye major scale unachukua noti ya kwanza, noti ya tatu na ya tano. Ila noti ya tatu unaiflat half step nyuma. Kwa maana yake hii unarudi nusu ngazi nyuma. Nusu ngazi ya hii maana yake itakuwa ni hapa juu. Kwa hiyo itakuwa hivi. Hii hapa inakuwa ndio minor chord. 1 plus 3 flat plus 5. Hii hapa ndio minor chord. Sasa manake noti unazozitumia manake ni G, A sharp au B, I mean this B flat alafu na D. Kwa hiyo manake utachukua D, unaweza ukachukua B flat ambayo ni E, alafu na G hapa inaweza ikawa hivi. Kwa hiyo ndio hii hapa. Ukitaka kuitengenezea inversion inakuwa like this. Hii hapa. Sasa hii ni G minor. Utakuja kwa sababu noti ya nne inakuwa ni F. I mean C, na yenyewe utatengenezea C minor ambayo ni hii. Kwa hiyo G minor, C minor, okay. You see that? Kwa progression yake maana yake unaweza ukapiga, unaweza kutengeneza progression unayotaka wewe, lakini hizo ni minor chords kwa maana ya G minor. Sasa minor chords zinazopatikana katika ufunguo wa G ziko mbili kimsingi, I mean ziko tatu. Kuna minor chord namba 2 hii hapa ambayo ni ya A minor, alafu namba 3 hii hapa ambayo ni B minor, alafu namba 6 ambayo ni F minor. Hizi ndizo minor chords zinazopatikana katika ufunguo wa G. Kumbuka kwamba formula ya kutengeneza minor chord namba 1 kujumlisha namba 3 flat kujumlisha namba 5. Baada ya hapo tunakuja aina nyingine ya chord, and this is called diminished chord. Diminished chord ni aina ya chord ambayo inatengenezwa kwa kuchukua noti ya kwanza, ya tatu na ya tano, lakini noti ya tatu na ya tano na flat like this. Kwa hiyo inakuwa hivi. You see this? This is called diminished chord. Matumizi ya diminished chord yenyewe waga inakuwaga namba 7. Sasa kwa mfano this one is diminished chord, ni F sharp diminished ambayo inapatikana kwenye G. Lakini kanuni ya kutengeneza diminished chord, unachukua noti ya kwanza, noti ya tatu unaiflat na noti ya tano unaiflat kwenye ile major scale, ndio unaipata diminished chord. Lakini speaking of the key of G major, diminished chord maana yake ni ile noti ya saba unaitengenezea diminished chord, ambapo noti ya saba ni 1 2 3 4 5 6 7. 7. Hii hapa inaangukia kwenye F sharp. Kwa hiyo kwenye F sharp unatengeneza major scale ambayo ni do. Alafu sasa una flat noti ya tatu na ya tano. Kwa hiyo 1 2 3, 3 na flat, 4 5 na flat, kwa hiyo inakuwa hivi. Kwa hiyo kwenye G major, diminished chord ni namba 7 ndio hii hapa. Kwa hiyo itakuwa ni F sharp diminished this one. Kwa hiyo do re mi fa sol la ti do, that's how we do. Okay. From there unakutana na dominant 7 chord ambayo ni unachukua noti ya kwanza, ya tatu, ya tano na ya saba flat. Hii hapa inakuwa dominant 7 chord. Na hizi mara nyingi zinatumika kama passing chord. Ukiwa unataka kwenda kwenye namba 4, ukiwa unataka kwenda kwenye namba 2, unapiga hii kama passing chord. Passing chord ni aina ya chord ambazo unazikamata ukiwa uko kwenye kituo cha katikati na unataka kwenda kwenye kituo kingine. That's how we do. Okay. Yes. Kwa hiyo Ya tatu, ya tano na ya saba flat. Baada ya hapo kuna kodi inaitwa major 7 chord ambayo yenyewe inatengenezwa kwa noti ya kwanza, ya tatu, ya tano na ya saba ambayo inakuwa ni major like this. Kwa hiyo badala ya kamata saba flat wewe unaikamata moja, tatu, tano na saba. Okay, sasa kumbuka, zingatia noti za msingi ambazo nazifanyia kazi. Kuna noti ya kwanza, ya tatu, ya tano na ya saba. Maana yake hapa naweza nikakamata hivi. Kwa maana hapa kuna noti ya kwanza, ya tatu, ya tano na ya saba. Okay, fine. Hiyo hapo ilikuwa inaitwa ni major 7 chords. Alafu kuna major 9 chord ambayo sasa noti ya kwanza, ya tatu, ya tano, ya saba na ya tisa. Like this. Au unaweza kukamata hivi. Major 9 chord. Okay. Wakati huo pia kuna aina nyingine inaitwa major 11 chord. Hii hapa major 11 chord. Maana yake noti ya kwanza, ya tatu, ya tano, ya saba, ya tisa na ya 11. Alafu kuna major 13 chord. Kumbuka kwamba hizi 11 na 13 zinazaliwa ukishafika 7, 8 na kuja 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 like that. Kwa hiyo major 13 itakuwa hivi sasa. Kwa hiyo inakuwa 8, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 like this. Major 13 chords. These are different types of chords na matumizi yake kadha wa kadha. Kwenye episode itakayofuata nitakuja kukufundisha namna bora zaidi ya kuweza sasa kuzitumia hizi chords kama passing chords na vitu vingine vingi sana. My name is Chavala. You can subscribe my YouTube channel ili uweze kuendelea kupata tutorials mbalimbali ambazo zinakujia from Chavala Music, and God bless you. Namba yangu ya simu ni 0621 029 725. Kama uko interested na mafunzo ya muziki, just find me through this number, then we can communicate na tutaweza tukafanya program ya muziki online. God bless you until next time. Bye bye.